Inawezekana pia huyu Yasmin kuna mtu anamtumia ndani ya Yanga.
Kwamba kuna mtu mle mle Yanga.
Wachezaji wa Yanga, Yasmin alimjuaje Fiston Mayele? Alikuwa anamsimamia akiwa Kongo. Yasmin alimjuaje Clement Mzize? Alikuwa anamsimamia akiwa Iringa kule, anaendesha pikipiki.
Kwa ndio maana unahisi kabisa. Lakini Makawila, ukijaribu kuangalia Azam inaandaa timu ya namna gani?
Na nafikiri wanahitaji kukaa katikati ya Simba na zinapigwa pasi 6,000 kila mazoezi. Kila mazoezi ya Yanga Afrika ni pasi 6,000 kwenda juu. Kwa sababu mwalimu wa Yanga mwenyewe anacheza timu moja katika zile timu mbili. Maana wewe ushakuja Karatu lakini kuna kiungo wa chini nataka hapa. Mazoezi ya siku tatu Dibenga na maana nataka chafu moja ili chini hapa. Watu wakachunguza kama mwalimu tu. Mwalimu wa Yanga anakimbia kuliko Pacome Zouzoua. Miaka 35 unasemaje? 35 sababu hata mimi leo na Mohamed Doumbia, kama hiyo timu anatoka Doumbia angesema tumuuzi Doumbia angekuja Yanga.
Hapana.
Kwa hiyo kama nanunua maana yake Nikiangalia na magoli alifunga Mzize afu watu wanasema Majabili goli.
unauza.
Kama acheza kikapu. Walinzi wako saba.
Wamekipiga.
Sasa Wavuvi na gamba bana.
Wamepigwa timu goli mbili. Wale wavuvi.
Ismailia au timu gani anacheza nayo? Alike Ismaili. Kuna watu bado wako swimming. Wakati nyakati hizi ambazo hata Haaland hawezi kupumzika, lakini kuna watu wanabiduka sarakasi kwenye swimming pool. Mimi nakuhakikishia Chagamba, hapa akitokea mchezaji yoyote ambaye anaonekana biashara yake ni mzuri, utasikia msimamizi Yasmin. Na sisi tunashukuru baada ya wengine kujiungua, maana sasa mzigo wote unakuja upande mmoja. Sio dhambi. Na ukiwa katika nyakati hizi ni kama uko Vietnam, kuna kati hata mtoto ambaye hatembei kumwona kashika kisu mpige sasa ya kichwa usione huruma. Maana kuona huruma unaweza kushangaa kumbe akaja susa.
Mbele yako unaiona sura Mr. Calling Master aka Makawila, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Bwana, juzi tulikuwepo wote juzi. Alafu ulikuwa unaongea sana Makawila.
Useme rekodi nilikuwa sijui ndugu yangu. Lakini tuna yote kwa wote tunashukuru wadau ambao wametuunga mkono.
Ndio.
Yes, lakini lazima tukupongezeni wewe na Miraji, ni watu ambao mmelishika ile jambo mkono. Na kwenye hiki mimi nafikiri Mungu atatulipa sote kwa pamoja, kwa sababu lengo letu ilikuwa ni kupeleka kile kidogo tulicho nacho kwa wenzetu. Basi maadamu tumefanikiwa tunashukuru, na baada ya kuisha kwa tukio lile nafikiri ni mwanzo tena wa kujipanga na jambo jingine, kwa sababu kusaidia ni mpaka pale tunapokata pumzi, hatutaacha kusaidia hata kama tuna kidogo.
Ndio.
Kwa watu wakumbushe tuna watu wengine mwenye nafasi, bado changamoto bado hazijakwisha, kwa sababu sisi kupeleka kile kidogo. Changamoto bado zipo nyingi na watu wanahitaji. Kwa hiyo mtu muda wote anaweza akamwona Miraji akawasiliana naye, basi jambo likafanyika.
Na kikubwa ni kwamba jambo lilikuwa haliwezekani bila uwepo wako wewe na ushirika wako wewe Makawila. Jana tumeona timu yako imeingia udhamini mwingine na SportPesa kwa mara nyingine tena, msimu mwingine tena, B21 zimeshuka pale Young African.
Na hivyo ndio vile ambavyo vinahitajika kwenye mpira. Nafikiri kwetu kama vimechelewa tu, lakini fedha maana yake ndio msingi, ndio uti wa mgongo wa soka. Bila fedha maana yake tena itakuwa ni kujidanganya tu. Kwa hiyo fedha zinapoingia kinachotakiwa sasa zitengenezwe, yani zitumike kwenye misingi ile ambayo inahitajika ili soka letu liweze kukua zaidi. Siwe fedha tena zikaishia kwenye matumbo ya watu. Fedha hizi sababu mdhamini naye umemsikia SportPesa jana anapozungumza pale.
Kani kasemaje?
Kupitia Tarimba Abbas anasema anahitaji siku moja Yanga iweze kubeba Champions League. Manake unapofanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika ndio unavomtangaza mdhamini wako vizuri.
Ndio.
Sasa tusishie kumtangaza Iringa tu kucheza na Lipuli. Lazima tutengeze timu ambayo itakuwa na ushindani zaidi, ambayo itafanya pia na mdhamini aendelee kupata maadeji ili aendelee kutoa fedha zaidi. Akitupongeze, haikuwa kazi rahisi, ni management inafanya kazi hiyo kwa kushirikiana na SportPesa. Maana yake sasa kilichobakia ni kuangalia sisi tunajipangaje kutumikia mkataba vizuri ili tukifanya vizuri zaidi mdhamini wetu aweze kuturundikia mafedha. Maana sababu SportPesa anachofanya ni anarundika mafedha.
Ni kurundika kwa.
Ni kurundika kwa sababu tena si hakuna mgao mgao. Na sisi tunashukuru baada ya wengine kujiungua, maana sasa mzigo wote unakuja upande mmoja. Sio dhambi kwa mchoko kwenye Yasmin kajaje Yanga. Yasmin anapataje dili za kusimamia wachezaji Yanga?
Nifahamishe.
Maswali ya kujiuliza, kwa nini wachezaji wakishaachana na Yanga wakienda kwingine huwa wanaachana na Yasmin? Kwa hiyo inaonekana kuna baadhi ya viongozi wana connection na Yasmin, na ndio maana unakuta kila siku anaendelea kupiga makelele kuhusu Young Africans, lakini unaona kila likitokea dalili ya mchezaji, hasa wale wachezaji ambao wanaonekana wana dalili ya kutaka kufanyika biashara, nyuma yake utakuta Yasmin. Kwa hiyo inawezekana pia huyu Yasmin kuna mtu anamtumia ndani ya Yanga.
Kwamba kuna mtu mle mle ndani ya Yanga anamtumia.
Tena kiongozi mkubwa wala sio mdogo, hizo habari za ndani nakupa.
Kivipi?
Na hili wala haliwezi kuwa la mwisho la Yasmin kuzungumza kauli kama hizi dhidi ya Yanga.
Kivipi?
Mimi na kivipi si unaona Chagamba?
Kuna mtu ana maslahi naye Yasmin ndani ya Yanga.
Kivipi?
Inaonekana kuna makubaliano alikuwa nayo, huyu kiongozi wa Yanga hajakamilisha makubaliano vizuri. Kwa hiyo Yasmin anachokifanya ni kama vile anakuwa na hasira na huyu kiongozi wa Yanga. Sasa anashindwa kutofautisha kati ya huyu kiongozi wa Yanga na Yanga kama taasisi. Yeye sasa hasira zake anazimaliza kwa Yanga kama taasisi. Muda mwingi anafikiria kuichafua Yanga. Lakini tukitaka kumchafua tunao malisiti yake mengi tu. Tunao malisiti yake toka kipindi hiko anashinda kwenye hoteli kumsubiria Fally Ipupa nje ya hoteli. Tunazo risiti zake hizo, ushahidi upo.
Wewe kwa nini unahisi kwamba kuna kiongozi ndani ya Young African anafanya kazi na Yasmin?
Na ndio maana wachezaji wengi wanafanya vizuri ndani ya Yanga.
Kivipi?
Msimamizi wao anakuwa Yasmin. Kwa hiyo kuna bolo Yasmin katoka tu kwa kaa anapata connections za wachezaji wa Yanga. Yasmin alimjuaje Fiston Mayele? Alikuwa anamsimamia akiwa Kongo. Yasmin alimjuaje Faisal Salum? Alikuwa anamsimamia akiwa Zanzibar. Yasmin kamjuaje Ibrahim Bacca? Alikuwa anamsimamia akiwa Zanzibar. Yasmin alimjuaje Clement Mzize? Alikuwa anamsimamia akiwa Iringa kule, anaendesha pikipiki.
Kwa ndio maana unahisi kabisa kwamba network aliyoipata inatokana na mtu ambaye yuko ndani.
Network hii imepatikana kwa makubaliano ya huyo kiongozi na Yasmin, kwa sababu hata Yasmin anao mchango wa huyo kiongozi kuja Yanga.
Nani kiongozi gani sasa?
Lazima tulinde itifaki. Wakati tunazungumza kwenye mic kama hizi, tunalinda itifaki za watu na heshima zao.
Kiongozi gani?
Ndio maana mara nyingi huwa kwenye mazungumzo yangu mimi ukuti ninavaa watu ovyo ovyo kwa sababu watu wana heshima zao.
Lakini tutaaminije wanachokizungumza kama ni kweli?
Mimi mara nyingi huwa naweka kama nafunika blanket mazungumzo yangu. Kwa hiyo nataka watu wenye wewe utatafakari utajua tu. Na ndio maana huwezi kumsikia kiongozi anazungumza kuhusu jambo hili Yasmin. Hawezi hata siku moja kuzungumza. Mambo yote anaweza katoka kakemea na kuzungumza, lakini jambo hili ni mara ngapi inatokea bia?
Kwani ngoja, wewe umeumizwa na kipi kutoka kwa Yasmin?
Mimi namheshimu sana Yasmin.
Ndio, yuko kazini.
Ni moja kati ya watu, ndio maana mara nyingi nikizungumza mimi sizungumzaje hata jinsia yake, naweka kwenye wadau ambao wameusogeza sana mpira Tanzania.
Ndio.
Na ni moja kati ya wadau ambao anasaidia wachezaji kupata riziki zao, kwa sababu tunazungumza yote, lakini wachezaji mwisho wa siku hizi ni business, ni kazi zao, sio?
Ndio.
Kwa hiyo kwenye upande huo ni mtu ambaye anasaidia sana vijana wetu kwenye mpira. Lakini biashara ya mpira unaifanya baada ya wachezaji kuwa na nini? Sikuwa na timu anazocheza. Maanake Yanga ikimtoa mchezaji Lipuli ya Iringa akamleta Yanga, pale ndio sehemu ambako tunaamini akiwa Yanga au akiwa Simba au akiwa Azam kuna kuwa na asilimia kubwa ya mchezaji kupata platform kwenda kucheza timu nyingine na kumuona.
Ndio.
Sasa kama unataka biashara ya mpira, ipo haja ya kumaliza mambo kama kuna matatizo ya wewe na klabu behind, lakini sio kutoka kwenye mitandao na kuanza kuwa unalopoka lopoka. Alafu sio mara kwanza, na kuna baadhi ya waandishi amewaandaa huyu dada ana manao akitoka redio hii anakwenda redio hii. Hata
Hisi kabisa kwamba kuna namna ambavyo Yasmin anakuathiri ninyi au?
yes, kwenye brand ya Yanga anatuathiri, kwa sababu hakuna mwana Yanga ambaye anapenda Yanga zungumzo kwenye kashfa kila wakati inapokuja biashara. Kwa sababu hata mimi kama mwana Yanga wakati leo napongeza Yanga kumsajili Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia kuna timu katoka. Kwani kuna dhambi mchezaji kutoka Yanga kwenda sehemu nyingine?
Hapana.
Kwa mfano dili ya Ki Azizi Stefan Ki, umesikia kuna makelele.
Hapana.
Basi lile ingekuwa msimamizi Yasmin ungesikia kelele vile vile. Kwa sababu lile limekuja Buba, alikuwa na tetesi lile.
Kwa hiyo unahisi
Vup, wamekuja Casablanca, vup akamchukua. Mimi nakuhakikishia Chagamba, hapa akitokea mchezaji yoyote ambaye anaonekana biashara yake ni mzuri, utasikia msimamizi Yasmin.
jambo ambalo wewe,
Wewe mtaje mchezaji yoyote ambaye kaondoka Yanga ambaye ana value kubwa na ameondoka kwa kuzungumzwa sana, ambaye ameondoka usajili wake ukawa na tension kubwa, ambaye Yasmin sio msimamizi.
kwani ngoja, wewe uko tayari Mzize auzwe au uko tayari? Maana isije ikawa unamvaa Yasmin kumbe wewe kumuuza kwenye utaki.
Haiwezekani nikatae dili la mchezaji kuuzwa. Kwa sababu hata mimi leo na Mohamed Doumbia, kama hiyo timu anatoka Doumbia angesema tumuuzi Doumbia angekuja Yanga.
Hapana.
Kwa hiyo kama nanunua, maana yake football inataka kuuza na kununua.
Unauza.
Football inataka kukuza na kwenda kwa watu platform. Leo sisi hatuwezi kuzungumza historia ya Clement Mzize kwa kama tunamvunjia heshima Clement. Kwa sababu huyu Clement ukizungumza yeye kasaidiwa na Yanga. Clement pia ametupa Yanga mataji manne, mchango wake mkubwa upo. Na ndio maana mara nyingi mimi sipendi kuzungumza Mzize katokea wapi, Mzize alikuwa nani, hapana. Mzize katoka huko alikotoka, kila kitu kina sababu. Kwa hiyo Yanga kukutana na Mzize ni sababu ya Mungu kumtengezea njia Mzize, na Mungu kutengezea njia ya Yanga kupata baadhi ya mafanikio ambayo amepata kwa mchango wa Mzize.
Ndio.
Sio, mimi namheshimu Mzize na naheshimu Yanga. Hivi ni vitu viwili ambavyo vimekutana kwa pamoja. Wewe huwezi kuzungumza leo eti Yanga wamempa mafanikio Mayele kwa sababu kenda Pyramid, wakati Mayele pia ana mchango mkubwa ambao kaisaidia Yanga Africans. Kwa hiyo vitu vinakwenda kwa kutegemeana.
Ndio.
Clement Mzize huu ni muda wake sahihi wa kwenda kupata fedha kama dili zipo.
Lakini Yasmin asilazimishe ile dili iliyokuja kwake yeye ndio iwe halali. Kama kuna dili nyingine ilikuja Yanga kwake yeye jaja, hiyo ionekane sio dili. Hiyo biashara wapi? Kama inafikia tu unakuja kwenye media wanasema wana Yanga wanataka wamuuze Mzize sehemu ambako wao watapata hela nyingi kuliko mchezaji. Kwani anayemuuza Yanga hapa Mzize anauzwa au anajiuza?
Anauzwa.
Anayetakiwa kupata faida kubwa katika biashara Mzize ni Mzize au ni Yanga?
Yanga.
Sisi hatuna uwezo wa kumwambia Mzize hatumuuzi.
Na uwezo. Sidili iendaye na ile anayoitaka yeye.
Tukisema sisi bana hatumuuzi Mzize ni dhambi kwenye mpira.
Sio dhambi.
Hakuna timu ambazo zilikuwa zina wachezaji zikagoma kuwauza.
Zipo nyingi.
JKT Tanzania hajagoma kumuuza beki wao. Wamesema kabisa bana sisi huyu tuna mkataba naye mpaka 2028 na kwa mwaka huu hakuna biashara yoyote itakayofanyika ya mchezaji huyu na timu nyingine yoyote itakayokuja. Ulisikia kuna watu wanapiga kelele kuhusu JKT Tanzania? Ni kwa sababu JKT Tanzania walichokifanya kina wafeva wao kimkataba, na hiyo hayo mambo hayajaanzia leo tu.
Sijasikia.
Nikutolee mfano, wakati Paris wanagoma kumuuza Mbappe, kuna watu waliwalaumu kwa nini mnagoma kumuuza Mbappe?
Madrid wenyewe.
Kwa sababu wao waliona bado wanataka kumtumia Mbappe, na kisheria hata wao Madrid senda ofa nyingi wakazikataa. Sio? Hata hao ambao wanataka kumsajili Mzize ishakwenda ofa nyingi, sio kila mchezaji kama kila kijatu ofa yote. Tunaangalia ile ofa ambayo itakuja kulingana na mchango anaotoa Mzize, itoke fedha ambayo tuweze kupata mchezaji mwingine ambaye atatoa mchango kama Mzize au zaidi ya Mzize, lakini sisi tubakie na chochote, kwa sababu Mzize pia kumbuka sisi tulianza naye akiwa sio biashara, akiwa bado hajafika level kuisaidia Yanga, tulikuwa naye pia kote. Ndio maana nikasema hataki kurudi nyuma. Kwa hiyo Yasmin asijipe uhalali yeye, akiona sehemu kashakiwa tu dola 50,000 basi mambo mengine yote yakasio biashara.
Sawa Makawila. Mimi nitaka nikwambie kwa sababu hakuna mchezaji ambaye ulikuwa unaniambia kwamba ulikuwa unamkubali misimu miwili iliyopita kama Sadio Kanouté kutoka pale Simba.
Yeah, Putin mashine ile.
Anaenda kuwatumikia Azam. Putin anaenda Azam.
Nilimtumia ujumbe ndugu yangu Abdulkarim Popati usiku, nikamwambia umeenda kutibu ugonjwa.
Kwani Azam walikuwa na ugonjwa?
Kwa mtu akugonga sana hamna pale, akamiko ule kama namba 8 umemrudisha tu chini.
Wapi?
Yule mtu yule anakuja sasa hivi sasa yule.
Kamiko kile chuma.
Bwana yeye akamiko anagonga kuliko yule akimaliza mechi tatu bila kadi ya njano, tunauliza watu wanauzana naumwa.
Au yeye mwenyewe anaiulizia kwa refa.
Yaani watu wanamuulizaga bana Kanuti naumwa, maana mechi ya tatu yule. Putin.
Au hujachukua kadi vipi?
Pale Azam umekwenda kutibu ugonjwa na usajili ule nafikiri ile ni pendekezo la mwalimu Azam. Si unajua mwalimu Azam kwenye kitengo cha kuzuia anapendaga watu kugusa.
Anapenda watu wa kuvunja.
Amegonga mara mbili na unakuwa na respect kidogo. Ukienda unaenda vizuri. Sasa Putin hivyo ndio vitu ambavyo anaviweza hivi.
Lakini Makawila ukijaribu kuangalia Azam inaandaa timu ya namna gani?
Na nafikiri wanahitaji kukaa katikati ya Simba na Yanga. Wanahitaji kukaa katikati ya Simba na Yanga. Kuna timu moja wanaweza wakaitoa, na ukiangalia wao sasa wamejichimbia karatu, lakini kuna watu bado wako swimming wakati nyakati hizi ambazo hata Haaland hawezi kupumzika, lakini kuna watu wanabiduka sarakasi kwenye swimming pool. Kwa hiyo inafikiri ni kila mtu anachagua kujenga nyumba kulingana na familia alionayo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba yaani Haaland hawezi kupumzika kipindi hichi, lakini
Kwa sababu Haaland nyakati za mapumziko zile si unaona anapumzika wiki moja, wiki ya pili anapandisha kwenye vilima vya kupanda kule kwao. Kwa sababu wazungu mara nyingi sehemu wanazokaa, unaona Haaland kapanda kichuguu pale kwake. Alafu wewe katika nyakati za pre-season unakwenda kuogelea. Wacha aendelee kuogelea tu.
Ni refreshment zile.
Sawa, refreshment katika nyakati za pre-season she.
Simuona, lakini leo watu wamekipiga.
Sasa wavuvi na gamba bana.
Wamepigwa timu goli 2. Wale wavuvi.
Ismailia au timu gani anacheza nao? Hiyo alike Ismailia. Hao alike Zamalek wa Pyramid. Wapige nao mechi moja pale. Gamba na vipi bwana?
Wale walioalika
Sasa wavuvi bwana hao bwana.
wale ni wavuvi.
Matokeo ya kweli akicheza na timu za kweli wanavujishaga. Sio anapigaga ndoo anakwambia leo tuna mechi ya ndoo. Wewe ukishaona mechi anakwambia tutarusha vipande ujue isiwe ndoo, maana kile ishachungulia. Wewe vipi? Mimi najua leo bwana. Mimi najua vizuri.
Kwa pale ni kwamba mnyama alikuwa ashachungulia akaona hii
Sasa timu imefanya imeogelea baada ya siku mbili imeenda kucheza mechi imeshinda goli 2. Baada ya kutoka kuogelea, sasa unasemaje? Hiyo timu aliyocheza nayo ilikuwa anafanya nini?
ndio timu kali hiyo.
Ile mtu soa akamkimbiza mtu kutoka mashariki mpaka magharibi aenda kufunga.
Haina kumbe mfuatilia.
Ache ba, mimi si mtu wa mpira. Naangalia baadaye usije kudanganya unakaa unaongea hapa na watu kitu usichokiona. Nimeangalia kazungumza Bajaber kafunga magoli yenyewe nafika nikiangalia magoli alifunga Mzize afu watu wanasema Bajaber goli.
Tabia.
Kama acheza kikapu. Walinzi wako saba akachua mali apige hata ufungi sasa hivi. Watu wa serious bwana.
Watu wasia.
Waacha aendelee kuogelea na nafikiri ndio alivyochagua hivyo, lakini hatuwezi kuwalaumu sasa hivi wala mashabiki wao najua wamekaa kimya wanasikiliza tu. Lakini watakaporudi hapa maana yake waje kuperform.
Watu wanataka kuziona zile mbili za kule zije huku.
Watu wanataka kasi, watu wanataka kasi, watu wanataka nguvu iwepo, watu wanataka kujituma kuwepo, watu waone kabisa kama timu inapambania ushindi uwanjani. Isiyo baada ya kutoka kule na kuja huku tena kama anacheza mdumange.
Watu sasa hivi mpira wanajua kwenye nchi, sio tena mashabiki wale kama zamani. Zamani unajua tulikuwa tunapostiwa clip za Rubigisa akachukua watu 8. Lakini kija taifa hapo Mwarabu anakutia chuma 4 hapo hapo. Kwa sasa hivi watu hawataki mambo hayo tena. Watu sasa hivi wanajua mpira Chagamba. Sio mashabiki wa zamani wajumbe ndio. Ukimpiga mtu kanzu na timu ya taifa, sasa hivi hakuna mpira huo.
Yaani ukimpiga mtu kanzu?
Si Rubigisa alimpiga mtu kanzu Morogoro Manungu, siku ya pili akaja timu ya taifa Simba naye akamchukua akawa Mtibwa. Kwa sasa hivi mpira sio hivyo. Watu wanaona ndango. Kama uliona ile Mzize ili. Nilikwambia jaji ulikuwa anazungumza mabao mawili ya Clement Mzize ni milioni 600. Kuna mzigo siku ile ile kuna dau nyingine likashuka.
Siku ile ile alipopiga goli mbili.
Kaka mzigo pale. Dola milioni nafikiri nyingi sasa hivi kibiashara.
Makawila sogea kwa hapa. Mbona mimi nasikia kama kijana ashauzwa?
Jambo linafanyika lakini watu wamechukua dola milioni hiyo. Muda wote unaweza kusikia kwa Tunisia hapo. Sasa nataka fedha bwana, biashara tena kujuana sasa hivi hakuna, nakwambia watu wasikalili bwana. Kama unataka bure nenda Singida Black Stars, watu wanatoa wachezaji bure wanagawa. Sio Yanga Afrika bwana, Yanga Afrika.
Singida Black Star wanataka bure.
Wanagawa wachezaji bure, sio umesema wenyewe. Kwani habari angetoa msemaji wa Simba tusingeenda nao? Tunaenda nao ndo habari official mpaka toa ofisa club wa Singida. Yeye ni kiongozi ambaye anaweza akafanya makosa ikapigwa bani Singida kwa ajili ya makosa yake. Kwa hiyo afisa habari wa Singida amesema wapo wachezaji ambao wamewagawa bure. Sio vizuri kuwataja kwa kulinda status zao. Wamegawia tu bure.
Unataka kumsema Soa tu hapa.
Ndani za status za watu mara nyingi.
Bwana
Kwa hiyo ukija Yanga uje vizuri Chagamba. Sababu unazungumza hapo kusajili, unaanza kumsajili mchezaji kwa mabingwa wa nchi.
Unachukua
Unakujaje na hela dosho?
dosho ndo hela gani?
Yaani dosho si hela kidogo. Sasa dosho taka milioni.
Ya kuchungulia hivi.
Sasa unachambulia hapa. Yaani kwa hiyo Yasmin akishamba kuna dola 50,000 tu anaweuka. Asitie tunasema ni zile kasumba za jinsi yake kwenye biashara mpira. Maana sana kasumba kwamba akishaiona hela tu anaweuka, anaweza kama meza hii akaenda meza hii. Sasa hiyo hatutaki kwenye mpira. Yanga ni taasisi ambayo ina heshima zake na inatoa platform kwa wachezaji wakubwa tushapita kuliko Clement Mzize, washaenda kupata mafedha mengi kuliko anakwenda kupata Mzize. Kwa nini asituheshimu bwana? Sasa mimi naamini kwenye hizi biashara naona napata chochote. Sio tu wao wanazungumza kwa vilabu havitaki wapate, na wao wanafanya professional zao kama zinavyotaka. Maana hao watu wanasimamia wachezaji na wao wanatakiwa wawe professional basi, wasilazimishe tu viongozi ndio asikilize wao, yani kana kwamba wao ndio mali za wachezaji wakati wachezaji na mikataba na timu.
Sawa Makawila, umemwona Azam ameshampata mpinzani wake wa hatua ya awali, Simba kampata mpinzani wake hatua za awali, ninyi Young African mmempata hatua za awali pamoja na Singida Black Star. Wapi unasema kitadimuka?
Nafikiri labda Simba na Yanga sina wasiwasi nao sana, ingawa maneno yangu hawezi kuwafanya wao waingie makundi, isipokuwa kuna jambo linatakiwa lifanyike hasa kwenye performance. Na ukiwa katika nyakati hizi ni kama uko Vietnam, kuna kati hata mtoto ambaye hatembei kumwona kashika kisu mpige sasa ya kichwa usione huruma. Maana kuona huruma unaweza kushangaa kumbe akaja susa akamaliza Sasa kuona mtoto mdogo amekaa tembei, kumbe ni mtu ambaye ni mfupi mbilikimo, ukadharau kasema mtoto. Kwa hiyo unapokuwa vitani hakuna haja kuangalia usoni.
Washa yoyote.
Hakuna haja kuangalia usoni tena. Kwa hiyo waende kama naenda kwenda kucheza Champions League. Kwa sababu unakwenda kucheza na timu pengine hujui, hujawahi kuiona ilikuwa inacheza, hujui historia yake sana.
Inakujua wewe kuliko unavyoijua yeye.
Kwa sababu wewe ni timu ambayo ushafika hatua fulani ambazo za kufuatiliwa zaidi. Kwa hiyo watu kama hao siwadharau. Inaweza kuna jamaa wale walipiga goli mbili kwa akasema shughuli imeisha. Akaja akampiga mnyama chuma tatu hapo. Ndio maana nakwambia katika nyakati hizi ni kama uko Vietnam au uko Urusi, usidharau mtu kwa sababu hii ni vita. Na hizi sio nyakati za kutaka amani. Kwa hiyo mtu akija bila idadi wewe unakanyaga dogo 8 9, itategemea na mtu anakujaje. Kwa hiyo nafikiri wajipange vizuri.
Unakufa naye mapema.
Hii ni Champions League, na Champions League mara nyingi inakuwa na surprise. Na surprise mara nyingi huwa ananyolewa kubwa kubwa, ananyolewa shangaa mkubwa katupa nje, kiande kaingia makundi.
Mapema tu.
Sasa kwa timu yangu Yanga, hao wengine kama wataendelea kufurahia kuogelea au inategemea wao wana focus nini, lakini sisi kama Yanga tunahitaji tufanye vizuri msimu kwa sababu mwaka jana hatukufanya vizuri zaidi kwenye Champions League. Kwa hiyo lazima tukopi kile cha mwaka jana, tufanye hasira kidogo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kujipanga. Wasiwasi wangu ni katika timu mbili hizi kwa sababu bado zenyewe hazija prove kufika katika hatua hizo za makundi mara kwa mara, Azam pamoja na Black Stars.
Singida.
Kwa hiyo wao wanatakiwa wajipange zaidi na waende kama underdog kwa sababu hawana uzoefu kwenye Champions League Chagamba. Kwa hiyo unapokuwa huna uzoefu maana yake kila mechi ni mechi tu. Hata timu inavyokuja maya shirikisho, hata timu ile inavyokuja kucheza na Azam au na Singida inakuja ikijua inacheza na timu ndogo Tanzania.
Kushirikisho.
Haiwezi kuja na wasiwasi kama vile ingecheza na Simba au na Yanga. Kwa hiyo Azam ni timu ambayo ninaipenda sana ifanye vizuri kwa sababu uwekezaji wake ni mkubwa, na Singida ni hivyo hivyo wamewekeza sana, fedha zinakwenda nyingi. Katika mazingira hayo tunategemea nafasi hizi nne ambazo zimekwenda makao kwenye timu za Tanzania ziingie makundi hata timu zote hizo kwenye mashindano hayo tofauti tofauti. Hizi mbili za Champions League na mbili za shirikisho. Kwa hiyo Popat na timu yake Wajipange vizuri kwa sababu msimu huu mimi nahitaji zaidi makundi kwa Azam. Nahitaji makundi kwa Azam kwa sababu huwezi kumleta mwalimu kama Ibenge alafu ukashindwa kufuzu makundi ya Confederation. Hiyo itakuwa ni aibu kubwa kwa sababu Ibenge ni moja kati ya walimu ambao wameshafanya vizuri kwenye mashindano haya kwenye nyakati tofauti tofauti na vilabu tofauti tofauti. Basi naamini kile ambacho alikuwa anafanya huko viongozi wa Azam akimpa ushirikiano anaweza kukiprove hapa pia. Rai yangu tu waachie walimu wao kwa sababu wao ni wataalamu, wapange vikosi kulingana na mifumo ambayo wao wanapenda kuitumia. Wasiwe ni wale wenye kupangiwa pangiwa wachezaji kama vile kawaida ya timu zetu nyingi za Afrika Mashariki zina kawaida, hasa Tanzania hiyo kawaida ipo, na tukiuficha ugonjwa huu utasaidia. Kwa hiyo naamini kwa sababu viongozi pia wanakuja kwenye hizi timu wanakuja kwenye mentality tofauti. Ukichukua viongozi wa mwaka 2000 mawazo yao iko tofauti na miaka hii.
Ndio.
Labda yule kiongozi wa Simba maana yake anaonekana ni mtu si ndo mzee, sababu katika hizo timu tatu zilizoongea hapa hakuna kiongozi mzee kama Mangungu, wengine wote ni vijana.
Yupi huyo?
Ukienda Azam unakuta Abdul Karim Popat ambaye anataka kumwambia sasa hizi bwana unatakiwa Johannesburg saa 9 unakuta kishatoa Johannesburg. Lakini kuna viongozi wengine mpaka afunge gadi, atafute viatu vya kudunda kwa sababu miguu ishaanza kuchoka, kwa hiyo nakuwa pumzi kidogo.
Nani huyo ambaye ukimwambia aende Johannesburg saa 9?
Mangungu ndio ni mtu mzima, na ndio maana hata unaona mazoezi timu iko pre-season na hata haja kufika hata kambi ya Simba iliko hajawahi kwenda, naangalia mtandaoni tu. Lakini leo Popat amekwenda mpaka Karatu kwenda kuona kikosi chake kilipo kule. Kaenda kaona kikosi, mambo mengine kaachia viongozi wengine washughulike.
Ila Putin.
Ya kama wewe ushakuja Karatu lakini kuna kiungo wa chini nataka hapa. Mazoezi ya siku tatu Tibenga na maana nataka chafu moja ili chini hapa. Watu wakachunguza kama kuna mtu ataputi na kaangalia mkanda Putin akasema leteni huyu. Juu yake nitamtia udambu dambu. Yeye kazi yake patakuwa ni kugonga.
James Akamiko hapa mbele.
Sawa na James Akamiko pasi yenye macho.
Pasi zenye macho.
Na ukija bila gadi Akamiko ndo unajua shughuli yake naye. Muda mwingine anakupoza afu Putin anakuja kumalizia chini. Kwa hiyo napongeze Azam wanafanya usajili wa kuitengeneza timu yao bila kujali propaganda zinazoendelea nje za nje ya uwanja.
Ni kwamba kuna watu wanaogelea, ujumbe wako kwa wanaogelea.
Waendelee kuogelea, lakini mwisho wa siku wajua na Simba anataka uchampion, na uchampion unapataje wakati kuna lijubana linajipanga kilo mbaya. Zinapigwa pasi 6,000 kila mechi moja mazoezi Yanga Afrika pale. Timu hii juzi tumecheza na vijana tukapiga chuma mbili, ilikuwa ndio hatukutaka kuizungumza sana, lakini zinapigwa pasi 6,000 kila mazoezi. Kila mazoezi ya Yanga Afrika ni pasi 6,000 kwenda juu. Kwa sababu mwalimu wa Yanga mwenyewe anacheza timu moja katika zile timu mbili.
6,000.
Pasi 6,000 kila mechi moja.
Makawila.
Sasa utaki kuamini, mazoezi asubuhi, mazoezi jioni. Sasa tunapigwa asubuhi, sasa jioni. Sababu mwalimu wa Yanga mwenyewe anapiga pasi 200 mazoezini. Mwalimu tu. Mwalimu wa Yanga anakimbia kuliko Pacome Zouzoua. Miaka 35 unasemaje? 35 si umri wangu mimi, sasa mimi unaniambiaje? Mimi sinaenda kila siku taifa na kurudi nyumbani Temeke. Huyo ndo mwalimu wa Yanga. Kwa hiyo watu wajipange. Kwa kama wataendelea kuogelea tu alafu unakuja utakimbizwa sana. Na hii tumejipanga na msimu huu kwambia hii narudia rudia mara nyingi. Bado tutaenda kupiga kichwani mpaka tuhakikishane kama bajaji au kamera hii. Uhai ushapotea kwenye mwili yao ndo tunawaacha. Yaani hatuwezi kuacha uhai kwenye kiwiliwili, anaweza kaamka.
Lazima wapige umalize.
Na hiyo akafanya masiara tutavunja mipango yao yote kwenye ngao ya jamii.
Inaishia hapo hapo.
Kwa sababu ngao ya jamii tutaanza na Azam. Bado tukapiga Azam tena tunapiga Kolo afu na Simba Sports tunamaliza shughuli.
Kama wakiamua kujivunja.
Kwamba wasije unapa kodi kama wanavutiwa nao watakuja tu. Wajiandae tu vizuri na wakumbuka maana Simba anataka burudani. Si kama mashabiki kazi yetu ni kuchagiza. Ni shabiki wa Yanga maana yake lazima ajipakulie minyama.
Ndio.
Kwa hiyo nikiangalia maandalizi ya Yanga ananipa moyo wa kusifikiri Simba atapitia njia gani ili kuchupuka katika kufungwa na sisi kwenye ngao ya jamii. Inategemea labda walike waganga wengi kama alivyofanya mechi ya Berkane.
Au hiyo ni njia hii.
So alivusha waganga zaidi ya 100 kwenda Zanzibar, hujapata habari hizo, kodi boti kwa ajili ya waganga.
Mechi ya Berkane? Sijazisikia hizo.
VIP yote ilikuwa ni waganga ile.
VIP yote waganga.
Lakini haikufua dafu. Pigwa kamba dakika 88 ile shughuli kaisha. Wala timu zetu zipange kwenye kusajili watu bwana. Zipange, mimi nahusia tu. Waendelee kujiandaa, sisi tunataka burudani, hatutaki matipu. Maana shabiki kumletea matipu tukeleze na hii Yanga kuletea matipu utaona balaa inavyoamka. Sisi tunataka burudani muda wote tu.
Bwana, kama umelisikia angalizo la Mr. Calling ni kwamba anachokitaka isije ikaonekana kama ubingwa wameuchukua kirahisi zaidi. Anataka ushindani. Yaani wakati nyewe mnafanya mazoezi mengine mkumbuke mnachokicheza ni mpira wa miguu. Kwa hiyo anahitaji kuona ushindani ili hata timu yake itakapochukua ubingwa aone kweli imetumia jasho. Si ndio maana yake?
Yana sasa kama utakuwa mshindani wako unachukua point 6 kwenye misimu mitatu mfululizo unasemaje? Itakuwa ni kama tu, itakuwa ni kama mdumange, sio ligi tu. Yaani at least kama nikichukua ubingwa basi nichukue kwa pointi za mtu mwingine. Msimu uliopita goli 7 pointi 6. Msimu huu goli 3 pointi 6, unasemaje?
Yaani sita za lazima zipo.
Sasa hiyo inakuwaje sasa? Sina Yaani kama anacheza na nani wale nini wanaitwa nani wale? Wanaitwa nani bwana wale? Nini hawa? Kuna timu moja hivi. Yanga kuna timu moja alikuwa na ukaribu nao sana ile. Inaitwa nani wale?
Pan Africa.
Kama anacheza na Pan Africa sasa. Lazima aoneshe ushindani bwana, kwa sababu hata bosi wao anataka ushindani. Akaja Mwarabu yeye akataka kenge, Mwarabu akamtengezea mamba yule.
Shida mmezidisha sasa.
Mama siala ni. Wewe unataka mbwa, mtu anakuletea nguvu wa simba.
Kongo
Unataka paka, analetea nguvu wa chui.
yani kwamba alichokiomba yeye, aliomba kenge watu wakamletea mamba.
Yaani yeye alikuwa amechukua timu ameweka kwenye beseni la kufugia kenge au kwenye kibwawa cha kufugia kenge.
Hapa akaomba mpinzani.
Alafu akaambia mpinzani, afu mpinzani akamletea mbegu ya mamba.
Akaleta mamba.
Wakati iko ndogo ndogo hakujua kama mbegu ya mamba, anakuja kustuka inafagia maji yenyewe kwenye beseni yote mama siala. Atulie Mohamed Dewji ana kazi. Mwarabu keshaamua huyu. Na madili akina Mzize mabilioni ndo anazidi kuingia, SportPesa naye anamwaga fedha. Ukija kwa haya anamwaga mizigo, mbona haya hujazungumza Chagamba bana?
Sijajua.
Mabega moja kati ya B, alafu kuna mtu anakwambia yeye misimu 9 kati ya bilioni 87 anakwambia nyingi. Bega moja 9, bilioni 1 bega moja.
Haya huyo.
Haya, tukiweka na bega huku bilioni hapa Sana Hussein chini ya jina la mchezaji, mabasi ya Tanga za fanana tukitia B mbili.
Bilioni 2.
Hapa kifuani tukichukua B moja, upande huku kuchukua B che nyingine ngapi? Ngapi hiyo?
Hela nyingi sana hiyo. Jezi moja ina B 87.
Alafu yeye anang'ania anakwambia bana yeye anadai tu anadai. Ndio maana na Simba wenye akili timamu anahoji maswali hayo wakati mwingine. Basi tunafikiri inatosha bana. Si wakasema bwana Makawila tena utatuchosha tuache kidogo.
Haya bwana, mimi nimemaliza na Mr. Calling Calling. Hilo jina maana yake ni kwamba kama hauna uhakika wa kushinda hiyo mechi, piga simu zako nje ya uwanja, maliza mechi kabla ya kuingia ndani ya uwanja. Ukifika unapiga makofi tu, hata akikufunga unapiga makofi kwa sababu unajua dakika 90 ushindi ni wa kwako, point 3 za kwako. Shukrani sana kwa kutufuatilia.